Mtazamaji, hiyo ni ziara ya wasanii hao katika redio Magic FM, redio yako ya maajabu. Ni wakati wa kupata habari za michezo za kimataifa.
Wakala maarufu duniani Jorge Mendez ametoa taarifa kuwa klabu ya Real Madrid ya Hispania ilipewa takriban paundi milioni 250 na klabu moja ya China ambayo haikutajwa jina ili kumnunua nyota wake Cristiano Ronaldo. Mendez amesema kuwa nahodha huyo wa timu ya taifa ya Ureno mwenye umri wa miaka 31 binafsi ameweka wazi kuwa hana haja wala mpango wa kuhamia China licha ya kuahidiwa mshahara wa paundi milioni 85 kila mwaka ambayo ni sawa na paundi 1.6 kila wiki. Ronaldo amesisitiza kuwa anaweza kucheza kwa miaka mingine 10 katika kiwango cha ubora, hivyo amesema ataendelea kuitumikia Real Madrid ambayo katika kipindi cha hivi karibuni ameongeza mkataba wa hadi Juni 2021. Kwa upande wake, klabu ya Real Madrid imeweka wazi kuwa mchezaji wake huyo ambaye ni bora duniani kwa takwimu sasa bado inahitaji huduma yake na haiko tayari kukaa mezani kwa ajili ya kujadili suala la uhamisho. Katika soko la China ambalo ni jipya, wachezaji wengine wanatarajiwa kununuliwa, ambapo siku moja iliyopita klabu inayoshiriki ligi kuu ya China Shanghai Shenhua imemnunua mshambuliaji wa zamani wa vilabu vya West Ham, Manchester United, Manchester City na Boca Juniors Carlos Tevez ambaye ni raia wa Argentina. Na mpango huo bado ni endelevu kwa wachezaji, makocha hadi waamuzi kutoka kanda nyingine nje ya bara la Asia. Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.